Mchezo ni saa 11 kamili, dabi ya Kariakoo, kwa maana ya kwamba masaa yamekwisha taraddad, masaa yamekwisha jongea. Karibu, nazungumza na shabiki wa Young Africans ALLY YANGA, yeye ataniambia kuelekea 11 jioni. Yeye ni mgeni katika dimba la Benjamin Mkapa, ni mgeni kikanuni, lakini hapa ni kama nyumbani kwake. Aniambie kwa upande wake Simba Sports Club ni wapinzani wa namna gani? Bwana, upo vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Njema sana.
Ya, niko njema.
Leo kikombe hujabeba leo.
Nini sijabeba?
Kile kikombe cha chekundu kile hujabeba.
Ah, kila achana nacho. Kila achana nacho.
Kile kimeshapita.
Kilishaleta ushindi tayari, kwa hiyo achana nacho.
Sasa mimi nikajua utakuja nacho leo kwenye uwekundu.
Hapana, leo mizigo yote iko humu.
Leo kwenye kibegi.
Mizigo iko humu.
Ehe, humu umetujalia nini?
Waje. Hata wacheze 22 waje. Wacheze 22 waje, watoto wa Mudi waje.
Saa 11.
Asante sana mama kwa kuboresha uwanja. Asante mama kwa kuona thamani ya michezo mpaka akapendekeza kwamba kutoa ile bilioni 31 ya huu uwanja.
Bwana, umeona wenzako wamewapiga jezi za nani?
Wazungu hapo
Hey, how are you? Come, come.
wamenunua London hao.
Wamenunua London. Are you good, bro?
Yes, I'm good.
Hebu wewe unaweza kuongea nao hapo.
Naweza kuongea nao lakini unajua hii lugha imekuja na ndege. Malizana nao wewe. Hii lugha imekuja na ndege bwana.
What's good?
I'm good, yes.
It's your first day to come in Benjamin Mkapa.
Yes, first time for me, yes.
What does this mean?
I support Yanga.
Yeah, Young Africans?
Yes.
Did you really love Young Africans?
Yes, Young Africans, not Simba.
How long did you know Young Africans?
Since I'm here like 3 months.
Like 3 months.
Hey.
Where are you come from?
Germany.
Germany.
Yes.
Umesikia bwana, wenzako wanatoka Ujerumani.
Sasa nimekuambia ndio hiyo London, ndio hiyo London nimekwambia hiki kitu kimekuja na ndege.
Wanaipenda Yanga. Hii inamaanisha nini kwenu hii?
Usimuona hao wote wamesimama hapa, wanajua kabisa kwamba leo kuna tukio kubwa ambalo linafanyika hapa. King Lupaso hapa. Wale makolo wajiandae kisaikolojia. Kwa sababu gani? Sisi tuna watu kutoka dunia nzima inatufuatilia. Simuona wengine wako nyuma huko.
Oh, kwani
Wape maiki kwanza nyuma huko.
Did you know what going to happen today?
Yes. I'm excited.
You are excited?
Yes. Yes. Big match, big derby.
Big match.
Yes.
Big derby.
Biggest teams in Tanzania play today. So yeah, excited who wins, but I hope Yanga. I'm sure.
You're going to win Young Africans.
Yes, Yanga will win.
Bwana, leo maua kutoka kwa Wajerumani. Yanga mnakwenda kupata matokeo.
Goli mbili kasema au kasema ngapi?
Sema magoli bana.
Kasemaje?
Magoli hajasema.
Hajasema magoli.
Tatu, hujaelewa ni? Tatu tatu hiyo wanakufa mnyama.
Kisa mzungu kasema tatu sawa.
Amesema matatu.
Mzungu anaona. Wazungu wanaona. Unajua wazungu kama malaika. Huwa wanaonaga. Sababu wao kuna nchi gani duniani ya Ulaya ikawa maskini kama Tanzania?
German, German, German.
Anaijua.
German anajua Yanga anakuambia tatu.
Zaidi ya miezi mitatu anaifahamu.
Tatu, tatu, tatu anakufa mnyama.
Wametutawala sisi. Anaijua Yanga. Wametutawala Ujerumani. Kwa ni lake
hicho. Yanga inaanzishwa Mjerumani alikuwa anatawala Tanzania. Kwa hiyo anajua Yanga nje ndani. Huyu hapa Mjerumani babu yake kipindi hicho ndio walikuwa wanaitawala Tanzania kipindi hicho.
ALLY YANGA, umewasikia bwana. Umemsikia kutoka Ujerumani anasema Yanga leo goli 3. Kwanza kwa upande wako wewe, unatarajia nini leo mnaenda kupata matokeo ya magoli mangapi?
Ya, mimi natarajia leo kwamba tutapata furaha zaidi kwa jinsi ambavyo tumetarajia. Yaani kuna furaha ile ambayo kupitiliza, kwa sababu sio kuwafunga tu, tunaenda kuwadhalilisha. Maana kuna kufungwa na kudhalilishwa. Kwa ndugu zetu leo tunaenda kuwadhalilisha. Kwa sababu gani? Toka mwanzo tumeona walivyoona mvua kadhaa kama mabata maji, hayaeleweki wanatapatapa. Wao siji mvua ya kwetu, mvua Mwenyezi Mungu hii. Hii ni neema, hii ni baraka. Kuna watu wanatamani hii mvua inyeshe kila siku kwa vijijini wapande mazao. Na mvua ya kwanza ndio ya kupandia siku zote. Kwa hiyo sisi kama Young Africans tushapanda tayari. Tunategemea leo kwenda kuvuna. Kwa hiyo sio kuwafunga tu. Tunaenda kuwapigia mpira mwingi, tunaenda kuwadhalilisha, tunaenda kuchukua pointi zetu ambazo kwamba zitaniweka mimi kileleni mpaka nachukua ubingwa wa 30. Sioni timu ya kunifunga. Sioni kikosi mimi cha kuweza yani niingie mimi nikiwa mnyonge. Sioni hicho kikosi.
Yaani leo kumbe leo sio kuwafunga, ni kuwadhalilisha.
Sikioni. Tunaenda kuwadhalilisha.
Alafu kuna kitu kimoja.
Yaani tunaenda kuwadhalilisha, sio kuwafunga tu.
Mimi niko naona Simba wangeonana na waziri wa kilimo ili wawasaidie hizi mvua sama za kwao. Wangeenda kule wizara ya kilimo ili tupate mazao ya kutosha.
Wajiongeze.
Wajiongeze. Waenda kwa na waziri wa kilimo Hussein Bashe ili madi hizi mvua wakulima wapate kujua Simba kamati yake ya ufundi iende kwenye kilimo ili mazao yaweze kuwa mengi, Tanzania ipate chakula cha kutosha. Sio mvua inatoka katika mpira tu. Sasa hii mvua si ya kwao. Basi waende kule. Mimi ndo nawashauri Simba hivyo. Nawashauri hivyo.
Leo unamuona nani aking'ara zaidi kwa upande wa Young Africans?
Kwa upande wa Yanga yuko Max Nzengeli atang'ara pamoja na Aziz Ki atang'ara.
Pamoja na Pacome Zouzoua. Kama unavyojua lazima wale watu watatu, ule utatu utakatifu utang'aa. Ule utatu mtakatifu pale mbele utang'aa.
Unamuona Max akitoboa kwenye ukuta wa Che Fondoh Malone na Henock Inonga Baka.
Max anapiga goli hili la kwake na anatoa assist moja. Hizo ngapi shakuwa? Mbili hizo, sio bwana. Max anapiga moja na assist moja. Atakayefunga Aziz Ki assist ya Max. Na goli la tatu atafunga Pacome. Shughuli imeisha.
Unajua hawa na mgeni rasmi naye amewapania.
Huyo mgeni rasmi atakuwa Kibwaya. Mgeni rasmi wa leo atakuwa Zezeta. Nakwambia ukweli. Utamwona anatembea tu mgeni rasmi lakini hana chochote. Mechi kaikamia. Hatoiweza.
Pia nikiangalia kwenye upande wa rangi zinazotapaka, naona kama kijani na njano zinatapakaa sana. Kwani shughuli ya kwenu hii?
Hii shughuli sio ya kwetu.
Shughuli si ya kwao.
Ila sisi tunajiamini.
Kama mmekuja wengi.
Tunajiamini. Siku zote ukijiamini unakuwa unafanya chochote unachokitaka. Lakini wao kwa wachache washaondoa ile imani, hawana imani na timu yao. Kwa sababu mpaka sasa hivi Simba mechi za kimataifa zote katoa sare. Kacheza mechi 4 katoa sare zote. Katoa sare Uganda, katoa sare Misri.
Zambia ile.
Na Zambia, katoa sare Zambia, katoa sare Misri. Kaja kutoa sare Tanzania. Kwa hiyo Simba ana kitu. Mwaka wake umekwisha. Mwaka umekwisha.
Hajafungwa.
Sasa ndio maana tele mechi ya Tanga katoa sare, ndio uwezo wake.
Sare sio haba.
Uwezo wa Simba kushinda ni sare. Hata Tanga uwezo wake uliishia kwenye sare. Ama nimechukua ngao ya jamii nimekufunga. Kwa idadi ngapi ya magoli? Kwa penalty. Umefunga kwa penalty, lakini uwezo wako ni sare.
Bora uone kama akitoa sare leo.
Yaani Simba kama atashinda ushindi wake wa leo ni sare.
Ni sare unaiona.
Kama atashinda ni ushindi wake ni sare.
Ila sio kuwafunga.
Sio kutufunga. Simba hata kutufunga sisi. Ndio maana leo Simba anajitahidi kadri ya uwezo wake japo apate sare. Lakini matokeo kama matokeo Simba hapati. Sababu hana kikosi hicho, ukuta wake mbovu, mbele wabovu. Sisi Yanga tumekamilika kila sehemu. Kwa hiyo nakwambia Yanga hatuna wasiwasi. Amini ninachokwambia, Yanga hatuna wasiwasi. Tunakwenda kushinda hii mechi kwa mapana kwa 100%.
Licha kale kamvua kamvua, lakini bwana hamkomi.
Hii mvua ilikuwa inatoa hali ya hewa vumbi. Dar es Salaam ilikuwa ina joto. Na Dar es Salaam leo imepokea wageni wengi sana. Imepokea wageni wengi sana. Sasa wageni kama wakiwa wengi na pale uwanjani pakiwa na joto itakuwa ni hatari. Kwa wamepunguza hali ya hewa kwanza kuifanya kuwa baridi baridi ili wananchi wafurahie na hao ndugu zetu nao wakifungwa ile mechi yao wasiumie sana.
Wasiumie sana.
Ehe.
Sababu leo uhakika wa kuwakanda mnao.
Lazima sisi tunawakanda kwa 100%. Lazima wapigwe. Yaani hana ujanja Simba. Simba mwaka huu imekwisha. Labda mwaka ule uliopita. Lakini mwaka huu Simba hamna timu.
Imekwisha.
Imekwisha.
Bwana, mimi nikutakia mchezo mwema.
Asante sana ndugu yangu.
Mashabiki wa Young Africans nje ya dimba la Benjamin Mkapa kuelekea saa 11 jioni kwenda kushuhudia dakika 90 za mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans Sports Club ambao utapigwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa ama Lupaso. Unavyojionea ile foleni ambayo inaelekea ndani ya dimba hili tayari imekwisha endelea kunawili, maana kila dakika inavyozidi kwenda mstari unazidi kuwa mrefu. Hii inamaanisha kwamba walioko nje ni wengi kweli kweli, lakini pia walioko ndani ni wa kutosha kweli kweli. Mpenja TV tupo hapa kukuonyesha vile ambavyo hali halisi ya nje ya dimba hili inaendelea, na hata baada ya mechi tutakwenda kujua nani ni nani na nani anazungumza nini. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, nipo sambamba na Bruno Kalolela.